Tena wewe msenge mwenye mapengo, unaanza kuzeeka meno baada ya kuzeeka ngozi. Mtoto wa kiume usiokuwa na aibu, dume zima mipengo cho, lakini linandekeza usenge tu. Huna hata kitanda cha kulalia mjini, unataka ushindane na mimi? Mwenzio mimi namiliki vitu vya kueleweka, sio wewe unaomiliki mapengo. Mwangalie pua yake ilivyokuwa kubwa, utafikiri jahazi. We mbwa nini? Pambana na pua yako kubwa. Kama hauna hela omba misaada, watu tutakuchangia ukapelesheni pua yako. Mtoto wa kiume una pua umemshinda nguruwe. Hiyo pua kitu gani? Na nahisi wewe ulilogwa na alokuloga alikulogea pua. Mwanaalamu we. Sura nyeusi utafikiri vazi la Freemason. Tena soja, simama na pua yako. Tena simama na hiyo pua ulioifunua utafikiri unanusa mchuzi. Tena ukome mwanarana mjarana, kizibo cha bia, mwenye nyota ya umasikini, maisha yako kama samaki kucha kutwa kushinda kwenye maji. Tena koma mwana Isaya usojua vibaya, kiuno kibaya, mwili mwembamba, utafikiri jengo la kujengea nyumba za udongo. Kalime iliki huko na karafuu, mwanaharamu usojua kutafuta hela. Mpaka leo umezeka godoro la kulalia huna, kitanda unazima kwa jirani. Tena naomba ukome, na aliyokuambia uposti picha zangu nani? Naongea nawe msenge wa mwendo kasi. Tena nakwambia ukome kama ulivyokoma kuona uchi wa mamako. Na tena kama una lazi kalitafute kaburi kaombe lazi. Naongea nawe mjalana usojua vibaya. Ukome mara moja. Naomba tena nakuomba kama una shida kuposti posti picha mamako mzazi. Tena ukome kunifuatilia. Tena koma miguu tafikiri jeneza la kilokole. Mposti mamako mzazi alivyokuzaa kwa uchungu. Tena ukome we kizibo. Mwenye uso mwembamba utafikiri leso ya 500. Tena kumala mamako koma, nitakupa matusi ya mkopo mpaka yakausha makausha damu. Hanisi usiodinda. Wenzio tuna nguvu zetu mjini na tuna watoto. Mwanaalamu, mipengo utafikiri nani lango la mahakama. Mposti mamako mzazi alokuzaa kwa uchungu, marehemu mtarajiwa we. Wewe watu hatuoneshi nguo, tunaonesha mijengo ya kueleweka. Nikitaka nguo tandika, zipo za kumwaga. Tena mimi sivai yalo malonyalonya yako ya msaada. Mimi ninavaa nguo naagiza China au Marekani. Unaambiwa nikitaka nguo naweza kuagiza kontena zima. Mimi siendi kuombaomba kama unavyoomba wewe. Umesikia wewe mwenye miguu tafikiri miti ya karafuu. Tena ninaongea na wewe miguu membamba tafikiri kitanda cha kukafinia. Tena kumamako koma, kuja taratibu. Usinijie mbio mbio tafikiri tendi za mwendo kasi. Shika adabu yako, kalime karafuu au kavue samaki. Firauni walokaushwa. Tena naomba nielewe. Naongea na wewe mwenye maisha kubahatisha. Tena njoo taratibu. Naongea na wewe mwenye migoko utafikiri mlinzi wa bahari. Tena taratibu naongea na wewe mfanyakazi wa gesti. Nguo zimepauka utafikiri mshuka gesti. Njoo taratibu. Tena ukome kama alivyokukomesha bibi yako kukuatisha kunyonya kwa mama yako. Tena naomba taratibu, siongee na wewe mkulima wa karafuu na masherisheri mwenye nyota chafu utafikiri bamvua la bahari. Tena siongei na wewe mwenye shepu ya mkongoja. Pambana na rangi yako mbovu utafikiri maji ya mto. Usipambane na mimi. Tena koma kuniposti. Koma mara moja. Tena narudia tena koma. Mwana Isaya usojua vibaya. Tena naongea na wewe koma. Usinikoroge, yani nitakuchamba mpaka utajuta. Tena naongea nawe msenge baridi usiokuwa na maendeleo, usiokuwa na chochote. Tena naomba ukome kama alivyokoma babako na mama yako kumshibisha mimba, wamezeka sehemu za siri baada ya kuzeka ngozi. Tena nakukomesha tena we msenge mzee mwenye pua utafika hadi ya benki. Tena ukome kama wewe mjuaji wa kuposti, posti ilo pua lako kubwa utafikiri pikipiki za mwendo za nani za mashindano. Tena koma, koma mara moja. Mzee mwenye mapengo, mtu mzima usiokuwa na haya, unaacha kuvuta mkeka ukaswali ukamwomba Mungu baraka ya kulining'iniza pua utafikiri nyama ya ng'ombe buchani. Tena kome, mwangalie macho yake alivyokurupuka, utafikiri tochi za basi. Alisoja sijakuita unaniita eh? Alisoja naomba pambana na pua yako mjini utafikiri jaba la ndoo tatu. Alisoja naomba kaa kwa kutulia. Alisoja pambana na mapengo yako yaliyokosa mswaki Zanzibari mzima. Mtoto wa kiume una mapengo mdomoni utafikiri mashimo ya machimbo. Mtoto wa kiume una pua utafikiri gari za serikali. Mtoto wa kiume una pua utafikiri nguruwe. Mtoto wa kiume una pua utafikiri kitu gani? Tena naomba pambana na pua yako yenye tundu kubwa kubwa utafikiri kiwanda cha sukari. Tena nakuomba ukome. Koma tena koma mara mia. Tena siongei na wewe uliokimbia kusoma, uliokimia umande. Mwangalie domo linabwabwaja, domo limeshuka, utafikiri matako ya mzee yaliyolegea.
Arisoja, naomba upokee upako wa shampeni. O ribo shaka ribo saka. Baba, ninakemea pua kubwa la Alisoja. Baba, ninaomba mpe ufunuo yale mapengo yake yaote meno gafa. O ribo shaka riba saka. Baba, achilia roho pua kubwa kwa Alisoja. Nakemea kwa jina la shampeni kila roho ya pua kubwa, kila roho ya mapengo, achilia kwa Alisoja. Ribo shaka ribo sende. Ninakemea pua kubwa kwa Alisoja. Pokea Alisoja upako wa kuacha pua kubwa, pokea wacho wa kupata mapengo Alisoja. Riba saka. Baba, tiririka, achilia lile pua la Alisoja. Ninakemea lile pua na mapengo. Ribo saka, toka pua kwa Alisoja, toka wewe pepo mwenye pua, toka pepo wa mapengo, toka katika jina la shampeni. Ribo sika kaka, pua tambaa, pua toka, pua toka, pua toka, mapengo safiri, mapengo safiri, mapengo safiri. Mau tushirikiane kumvunja ili pua kwa jina la shampeni. Mau kemea Alisoja, pua litoke.